Haleluya, haleluya, wana wa Mungu. Bwana Yesu Kristo aliye hai asifiwe. Leo nakuja na somo fupi tu, mimi mtumishi wako Franklin mwenye mbegu Henoko. Nakuja na somo fupi tu kukukumbusha au kukufanya ujitambue wewe ni nani. Je, wewe ni nani? Je, umebarikiwa au umelaaniwa? Kwa kupata sifa za mtu aliyelaaniwa na kupata sifa za mtu aliyebarikiwa, utajijua wewe umelaaniwa au umebarikiwa. Moja kwa moja kwenye neno. Katika Biblia kitabu takatifu inasema katika Yeremia 17 mstari wa 5 mpaka ule wa 8 unasema hivi. Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Sifa za mtu amtegemea mwanadamu na amemwacha Mungu ni yule anayemfanya mwanadamu kuwa kinga yake. Unakwenda kwa waganga wa kienyeji, unakwenda kuagua, unakwenda kutumia majini, unakuwa mchawi, wewe unategemea mwanadamu na sifa zako ndio hizo, na wewe ndio mtu uliyelaaniwa. Anasema maana atakuwa kama fukara nyikani. Kuwa fukara nyikani maana yake wewe ni fukara, huna kitu, alafu uko nyikani. Nyikani ni sehemu ambayo ni porini au ni jangwani huko ambako hakuna hata msaada. Unakuwa kama fukara nyikani. Hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame. Yaani wewe mtu uliyelaaniwa, wewe unayemtegemea mwanadamu, hata likitokea jema utaona kama baya. Hata ukifanyiwa wema utaona kama hujafanyiwa wema, kwa sababu wewe ni mbaya. Wewe ni mtu ambaye huoni jema kwa sababu umelaaniwa. Uliyelaaniwa unafungwa hata macho ya kuona mema. Anasema tena, atakaa jangwani palipo na ukame. Utakuwa sehemu isiyo na msaada wa Mungu, utakuwa na sehemu isiyokuwa na kuonwa na jicho la huruma la Mungu. Utakuwa sehemu ambayo hata wanadamu watakupita tu kwa sababu umelaaniwa na unamtegemea mwanadamu, ndiyo shida yako, maana umelaaniwa. Anasema tena, katika nchi ya uchumvi isiyokuwa na watu. Hizo ni sifa za mtu aliyelaaniwa. Sasa kama umelaaniwa utajijua kwa sifa hizo. Lakini mstari ule wa 7 katika hiyo Yeremia 17 anasema hivi: amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Sasa hizi ni sifa za mtu anamtegemea Bwana Mungu Baba Mfalme, na amemfanya Bwana Mungu kuwa ndiyo tumaini lake. Anasema mstari wa 8, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto, hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Mtu aliyebarikiwa anakuwa kama mti ulioeneza mizizi yake katika kijito cha mto, maana umepandwa. Anasema anakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mto na mizizi yake iliyoenezwa kuelekea kwenye mto, ambapo hata hari, yani tabu ya ukame itakapokuja katika mwaka, hata hautahangaika, maana majani yake hayataanguka wala hautanyauka, maana yeye maji yanamwagilizia, maji yanamwagilizia, na hayo maji ni mfano wa baraka za Mungu kumwagilizia. Na yeye hata katika wakati wa ukame mti wake utazaa matunda. Kwa hiyo mtu aliyebarikiwa ni mtu ambaye anamtegemea Mungu, na ukimtegemea Mungu unafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya mto, ambapo mizizi yake imeenea kwenda wapi? Kwenda katika mto. Maana mizizi yake kuenea katika mto, ina maana mto ule unaotiririka mwaka mzima, ina maana mti huo utapata maji mwaka mzima, wala hautahangaika wakati wa hali ya ukame, wala hautaacha kuzaa matunda. Basi hizo ni sifa za mtu aliyebarikiwa na Mungu. Na mtu huyu ni yule mtu aliyemfanya Bwana Mungu kwamba ni ngao yake na tumaini lake, na anayemtegemea Mungu. Hasa hapo kuna tofauti ya watu wawili, aliyelaaniwa na aliyebarikiwa. Wewe ni nani? Wewe uko wapi? Uko upande wa waliolaaniwa au uliobarikiwa? Inawezekana unajitahidi kufanya mambo mazuri na mambo mazuri ya Mungu, lakini unawategemea wanadamu. Unategemea madhabahu sio ya Mungu. Wategemea watu ambao wana nguvu zao na shetani ndio baba yao. Basi kama unataka kutoka ubarikiwe, achana nao, acha mambo hayo maovu, acha kutegemea wanadamu, kamfanye Bwana Mungu wako kwamba ni tumaini lako, nawe atakubariki na atakufanya kama mti ulioota kando kando ya mto.
Utapata maji mwaka mzima na hutaacha kuzaa matunda wakati wa maji na wakati wa ukame. Ubarikiwe mwana wa Mungu ambaye unalisikia ukafunguke. Acha mambo ya waganga, acha uchawi, acha ushirikina, acha kutegemea majini, acha kwenda katika maeneo ya kuagua, acha kumtegemea shetani na vibaraka wake. Ukabarikiwe, mtegemee Mungu Baba Mfalme, yeye ana huruma. Ukirudi kwake hakuachi, atakusamehe na atakuita, atakukumbatia, atakufunika kwa mbawa zake na kukufanya mtu uliyebarikiwa. Ubarikiwe mwana wa Mungu. Mtumishi wako ni Franklin Mwenye Mbegu, nite Henoko. Ukabarikiwe na ukafunguke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.